Alhamdulillah, alhamdulillahi almutasarrifi fil mulki wal malakut, albaqi alladhi la yafna wala yamut, alqail fi muhkami tanzil, inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Wassalatu wassalam ala siraji almunir muallimi alinsaniya wa hadi albashariya sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi maha Allahu bihi adh-dhulama wa ahya al-anama wa akhraja bihi an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya somo la mirathi, na hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na darasa yetu katika wiki zilizopita, kabla ya wiki ya jana, tuliweza kuelezea mawani'ul irthi, na mawani'ul irthi ni vizuizi ambavyo vinampelekea mtu kutolewa katika haki ya kurithi. Na tuliweza kuelezea viwili ambavyo cha kwanza kilikuwa ni utumwa, kaeleza mtumwa hawezi kurithi, na tukatoa basti ndefu ya kuelezea maudhui hayo, hatuwezi kurudia tena. Na pili tukaja tukazungumzia kuua, mtu atakapomuua yule ambaye anastahiki yeye kumrithi, yeye hatoweza kuingia katika haki hizo za kurithi. Tukabakisha kipengele kimoja ambacho leo ndo tunakwenda nacho, na insha Allah tukimaliza hiki tutaingia katika shurutul irthi, sharti zinazomfanya mtu aweze kurithi. Na kipengele cha tatu ni ikhtilafu dini. Ikhtilafu dini ni mrithi na mwenye kurithiwa watakapokuwa tofauti katika dini. Mrithi Muislamu, mwenye kurithiwa yuko nje ya Uislamu. Kwa ikipatikana kizuizi hiki, basi hakuna haki ya kurithiana wawili hao ambao watakuwa wameshaingia kwenye ikhtilafu dini. Kwa hiyo wayakunu bil islami wal kufri, na hii ikhtilafu dini inakuwa kwa Muislamu na sio kwa Muislamu. Kwa hiyo fala yarithu al-kafiru al-muslima, fala yarithu al-kafiru al-muslima. Kwa hiyo Muislamu hawezi kumrithi kafiri, vile vile kafiri hawezi kumrithi Muislamu. Fala yarithu al-kafiru al-muslima, kafiri hawezi kumrithi Muislamu, wala al-muslimu al-kafira, wala Muislamu hawezi kumrithi kafiri. Na hii ni tumepokea hukumu hii kutoka kwenye mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye yeye hatamki upuuzi. Yeye anapotamka inakuwa ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye yeye akitamka huwa katika mambo ya kisheria, katika mambo ya kihukumu, huwa akitamka inakuwa ni wahi wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye anatueleza la yarithu almuslimu alkafira, Muislamu hamrithi kafiri, wala alkafiru almuslima, wala kafiri hamrithi Muislamu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Na kwa hadithi hii ndiyo aimmatul madhahib, maimamu wetu tunaambiwa, wa hadha huwa madhhabu al-a'immati al-arba'a ridwanullahi alayhim, na haya ndiyo madhhabu ya aima wanne, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee. Lakini kwa nini iwe ndiyo madhhabu yao? Wao wamefanya istinbati kupitia kwenye hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Wamekwenda katika dhahiri alhadithi sharif, katika udhahiri wa hiyo hadithi ambayo iko wazi kabisa, kama tunavyofahamu kwamba fiqhi ni mustanbat min alkitabi wa sunna. Kwa hiyo wao wakaeleza hivyo kwamba haliwezi kafir kumrithi muislamu wala muislamu kumrithi kafiri. Lakini katika kipengele hiki kuna baadhi ya ulamaa wamekwenda kinyume na mafuhumu ya hadithi hii, na wamekwenda kinyume pia na fikra hizi za aimmatul arba'a. Wa dhahaba ba'dhu ulama ila anna almuslima yarithu alkafir, na baadhi ya wanachuoni wao wakaeleza fikra zao kwamba muislamu anaweza kumrithi kafir. Wao wanasema muislamu anaweza akamrithi kafir duna la aksi, lakini tofauti na kinyume chake. Ndio maana duna la aksi, yani muislamu anaweza akamrithi kafir duna la aksi, maana yake kafir hawezi akamrithi muislamu. Baadhi ya ulamaa wameeleza hivyo. Wa hujjatuhum fi dhalika, na hoja zao juu ya kauli yao hiyo, wanasema anna alislama ya'lu wala yu'la alayhi, kwamba Uislamu siku zote uko juu, haukaliwi juu. Uislamu uko juu kabisa, ya'lu, siku zote unapanda juu, unakuwa juu ya kila kitu. Kama kuna vitu basi Uislamu ndio unatakiwa uwe juu zaidi, wala yu'la alayhi, wala haupandiwi juu Uislamu, kwamba ikawa kuna kitu juu zaidi ya Uislamu. Kwa hiyo kwa maana hii ndio wakaeleza kwamba Muislamu anaweza akamrithi kafir, lakini kafir hawezi akamrithi Muislamu. Wa hadha almadhhab marwiyun an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa sahihi ar-ra'yi al-awwal. Na anaeleza madhhabu haya yamepokelewa kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, lakini sahihi ni rai ya kwanza, alladhi huwa ra'yu al-jamhur, hiyo ndiyo rai ya jamhuri ya aimma, amalan bin nass an-nabawi al-wadhihi, kwa kufanyia kazi nasi ya ambayo ni imetoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo iko wazi kabisa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kumenyana na nini, basi moja kwa moja tuende katika dhahir ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tulikuwa tunazungumzia ikhtilafu dini, yani asiyokuwa Muislamu na aliyokuwa Muislamu. Sasa vile vile kuna ikhtilafu la aimma fil murtaddi, ikhtilafu la aimma fil murtaddi, yani tumezaliwa pamoja, tumezaliwa Waislamu kwa pamoja, lakini ndani yake kukapatikana ndugu yetu mmoja, wani'adhu billahi min dhalika, yeye akaingia katika dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu. Sasa tulikuwa tunazungumzia ikhtilafu dini, yani asiyokuwa Muislamu na aliyokuwa Muislamu. Sasa vile vile kuna ikhtilafu la aimma fil murtaddi, ikhtilafu la aimma fil murtaddi, yani tumezaliwa pamoja, tumezaliwa Waislamu kwa pamoja, lakini ndani yake kukapatikana ndugu yetu mmoja, wani'adhu billahi min dhalika, yeye akaingia katika dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu. Sasa hili kuna ikhtilafu kidogo kwamba mtu anapokuwa ni Muislamu, lakini vile vile ulamaa wamemchukua murtadi moja kwa moja akaingia kule kule katika ikhtilafu dini, kwamba ni katika kuikhtilafiana dini, na yeye pia itakuwa hukumu yake ni hiyo hiyo moja. Lakini ikhtilafu iliyokuwepo si kwa yule murtadi, ikhtilafu iliyokuwepo kwa huyu qaribuhu almuslim, huyu ndugu yake Muislamu. Amekufa mtu murtadi, kaacha ndugu yake Muislamu, ile mali tuifanyaje sasa? Manake yule murtadi hana ndugu mwingine yoyote zaidi ya hawa ndugu zake Waislamu. Hii mali tuifanyaje? Twaichukua twende itia kisimani, twaichukua twaichoma, twaifanyaje? Twamzika nayo au twafanyaje sasa? Kwa hiyo faqad ikhtalafa fihi, basi wamekhtilafiana ulamaa ndani yake, hal yarithu min almurtadi am la, kwamba muislamu atamrithi aliyortadi au hatoweza kumrithi. Fajamhuru alfuqaha, basi jamhuri ya wanachuoni ambao ni almalikia washafiia wasahihi fi madhhabi alhanabila, katika madhhabu Shafi'i na madhhabu almaliki, na kauli sahihi katika madhhabu ya Hanabila, madhhabu ya Imam Hanbal. Tukisema Malikia ni madhhabu ya Imam Malik, tukisema Shafiia ni madhhabu ya Imam Shafi'i, tukisema Hanabila ni madhhabu ya Imam Hanbal, wafuasi wale. Annahu la yarithu almuslimu min almurtaddi, kwamba hawa wanasema muislamu hawezi kumrithi murtaddi, liannahu la tawarutha baina almuslimi walkafiri, kwa sababu jambo lilivyo huwa hakuna kurithiana kati ya muislamu na asiyokuwa muislamu. Wao full stop, wamesimamia pale pale kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanasema mali yake inakuwa kama faia, inakuwa kama ghanima, hii inakuwa lilmuslimin. Hii mali inachukuliwa inakuwa ni mali ya Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu huyu bwana amekosa watu wa kumrithi, mali ile inachukuliwa inapelekwa katika khazinatul amma, ambayo ni khazina hiyo hifadhi ya amu, watu wote waweze kutumia fedha hiyo Waislamu, kutokana na shida za Waislamu na nini. Lakini tukija katika madhhabu ya Ahnaf, wafuasi wa Abu Hanifa, wao wamesema malul murtaddu yakunu mirathan liwarathatihi almuslimin. Madhhabu ya Abu Hanifa anasema mali ya mirathi, mali ya mwenye kurtadi kutoka kwenye Uislamu, basi mali yake inakuwa ni mirathi, inatakiwa irithiwe liwarathatihi almuslimin, kwa wale warithi wake ambao ni Waislamu. Wa hadha ar-ra'yu, na rai hii marwiyun an Abi Bakrin wa Ali wa Ibn Mas'ud, na rai hii imepokelewa kutoka kwa Abi Bakri wa Ali wa Ibn Mas'ud. Sasa wakati nasoma kitabu cha Sheikh Muhammad Ali Swabuni, ambaye huyu ni profesa na ni mudarris mada tafsir wal faraidh, yeye ni profesa ambaye anafundisha masomo ya tafsiri na masomo ya mirathi. Ni mtu ambaye ni mwanachuoni mkubwa katika masala ya sheria. Yeye ni wazama hizi ambao kuna baadhi ya mashehe ambao wako hai waliwahi kupitia kusoma kwa huyo shekhe. Yeye anafundisha katika kulliyati sharia wa dirasati alislamia, kwa akifundisha katika mji wa Makkatul Mukarrama. Yeye ameeleza kwamba wala'allahu al-arjah li'adami wujudi baiti mali lilmuslimin almuntazam fi hadha zaman. Huyu shekhe asema huenda hii kauli ya pili ni arjahu, hii kauli ya pili ya kwamba murtadi arithiwe na Waislamu ndugu zake Waislamu, isichukuliwe ikapelekwa kwa Waislamu wote. Anasema hii kauli hii inaweza ikawa ni rajihi. Kwa nini? Asema liadami wujudi baiti mali lilmuslimin, kwa kukosekana ile baiti mali lilmuslimin, yani ile khazina, kupatikana benki, ile benki ya kuhifadhi mali za Waislamu sasa hivi hakuna. Sasa tukisema tuichukue tuipeleke ikawanufaishe Waislamu, kuwe na baitul mal, manake tukitizama uongozi uliokuwepo sasa hivi katika nchi yetu hauna hicho kitu. Kwa hiyo je, itakuwaje? Itawanufaisha vipi au Waislamu? Kwa hiyo hizi ndio fikra, lakini sisi hapa hatuko kwenye kuhukumu kuweza kutoa fatwa, ila masala haya yatakapotokea wapo watu ambao watamaliza makadhi, watafatiliwa. Sisi tunaelezea tu jinsi ya hukumu zilivyo, wallahu aalam. Hicho ndio kipengele chetu cha mwisho cha mawani'ul irthi. Kwa kuwa dakika zetu bado tunazo nyingi za kutosha, basi tunaendelea na kuelezea shurutul irthi, sharti za kurithi. Kwa hiyo unakuta masala haya ni muhimu sana kuyasoma na ni masala ambayo yana vipengele vingi. Ndio maana sisi pale madrasa ambapo tupo huwa somo hili linaanza mwanafunzi akianza mwaka wa kwanza wa mutawasit, ambao ashamaliza ibtidaia mwaka wa kwanza wa mutawasit, yeye anaanza kusoma pale.
Basi mpaka atakapofikia ngazi ya thanawi, basi itakuwa anakwenda nayo mpaka kumalizia thanawi, ili mwanafunzi akitoka awe ametoka akiwa yu mzuri kabisa wa somo hili. Angalau sehemu nyingine huwa wanaanzia thanawi moja kwa moja, wanasoma ndani ya miaka 3, lakini sisi hili tunalisoma miaka 6. Kwa hiyo ukitoka pale kidogo nakuwa kuna hali fulani. Kwa hiyo tukianza na shurutul irthi, sharti za kurithi. Sharti za kurithi ni lazima watu wanapotaka kurithi lazima watizame hizi sharti zipo. Sharti ya kwanza, wafatul muwarrithi haqiqatan au hukma. Sharti za kurithi, sharti ya kwanza kabisa, wafatul muwarrith, ni kufa yule mwenye kurithiwa. Yule mwenye kurithiwa basi awe amekufa haqiqatan, tena amekufa kihakika. Labda linaweza ikaja swali, mbona shekhe asema awe amekufa kihakika, kwani kuna kufa vyengine zaidi ya hakika? Hapa tukizungumzia kufa kwa hakika, na kuna kufa hukma, kuna kufa kihukumu tu kwamba mtu amehukumiwa amekufa. Kuna kufa kwa aina mbili, kuna kuhukumiwa mtu amekufa, lakini hii maiti hatujaiona. Inawezekana tukahukumu amekufa, kumbe huko alipo yuko hai. Hii inaitwa almautu hukma, ni mauti ya kihukumu tu, hali ya kuwa ni hukumu tu. Alafu kuna mauti ya hakika, mtu amekufa, tumemuona, tumemzika, hii inaitwa ni mauti. Kwa hiyo tukileta asharhu wa tawdih, hii sharti ya kwanza ambayo tunasema la yumkin an tuqsama tarika, haiwezekani tarika kuweza kugawanywa. Na tukisema tarika ni ile mali ambayo imeachwa na yule mayiti, hatta yamuta almuwarithu fi'la, mpaka afe yule mwenye kurithiwa, yani afe kwa hakika kabisa fi'lan, au yahkumu alqadhi, au aweze kuhukumu kadhi bimautihi, kwa kufa kwake. Hapo ndio tunapendelea ile almuradu bimautihi hukman, kwamba kufa kwake kule kwa kihukumu. Na masala haya uko mbele tutakuja kuyasoma, yameelezwa na bahthi yake ambayo yanaitwa almas'alatu almafqud. Kwa hiyo masala haya yanatokea sana. Tuna ndugu zetu mfano ambao tulizaliwa nao ambao wanastahiki kurithi, au kuna dada zetu au kuna baba zetu au wengineo wale wanaostahili kurithi. Ikafikia mmoja katika sisi amefariki, lakini kuna ndugu yetu mmoja yuko ghaibuni, yuko mbali na sisi, hana simu na sisi, hatumpigii simu wala yeye hatupigii simu wala hatumjui anaendeleaje, miaka imepita mingi na yeye ni mmoja katika kurithi, tufanyaje? Sasa hapa ndio pana hukumu ya kwenda sasa kwa makadhi. Sasa makadhi nao watachukua vipengele vya sheria ambavyo insha Allah tukifika huko katika almas'alatu almafqud tutaweza kueleza hizi ahkam vizuri ili watu waweze kuzifahamu. Kwa hiyo fa idha hakama alqadhi bimautihi biqara'in inda dhalika yumkin taqsim tarkatihi baina alwaratha. Kadhi akihukumu kwamba huyu bana, kutokana na mitizamo hii na hii, tukitizama qara'in, basi hapa tuhukumu huyu amekufa. Basi akihukumu kwamba amekufa, basi inabidi ile mali iweze kurithiwa. Kwa hiyo fashartu idhan mautuhu hakika. Kwa hiyo sharti hapo sasa ilivyo kwamba lazima yale mauti yawe ni mauti ya hakika, au i'tibaruhu mayitan, au kuleta itibari ya kuwa kwamba huyu, au kuletewa itibari ya hakim qadhi kwamba huyu amekufa. Wadhalika lianna al-insan ma dama hayyan fahuwa qadirun ala at-tasarrufi fi malihi. Kwa hiyo hapa tumeeleza kwamba lazima huyu aliye anayerithiwa lazima awe amekufa. Maana yake akiwa yuko hai, basi yeye mwenyewe ana uwezo wa kutumikia mali yake. Kwa hiyo katika maswali ambayo niliwahi kuulizwa, vipi mtu kumrithisha mwanawe ikiwa yeye yuko hai, tukaweza kujibu kwamba hakuna kurithi, hakuna kurithiwa kwa mtu aliyokuwa hai, ila mtu akitoa mali yake kumpa mtu ikiwa yeye yuko hai hakuitwi kurithi. Hapa natakiwa nifahamike vizuri. Sisemi kwamba mtu hawezi, sheria inakataa kummilikisha mali mtu yeye anapokuwa yuko hai, sisemi hivyo, ila anasema huko kumilikisha ukiwa wewe uko hai ni sahihi, unaweza ukammilikisha mtu, lakini hakuitwi ni mirathi, kutakuwa na jina jingine la kisheria. Hiyo ndiyo maana yake. Kwa hiyo hicho ndio kipengele cha kwanza cha sharti ya kwanza katika mirathi, Lazima kiwepo. Kwa hiyo tunapotaka kugawa mirathi, huwezi ukaletewa watu tu ukaambiwa hawa hapa bana ndio warithi hawa wa kumrithi mtu fulani, hawa hapa ndio warithi kumrithi mtu fulani. Wewe kama shekhe ambao umeletewa hilo suala, lazima upitie kuna mawani'il irth, kuna vizuizi, vikwazo. Je, zile shurutul irth unazipitia, unatizama. Kuna arkanul irth unazipitia kuzitizama, kuna asbabul irth unazipitia kuzitizama. Ukishajiona sasa umepitia kuko sawa kila sehemu, basi hapo ndo unaanza kuingia katika safari yako ya kurithisha. Yani huwezi tu ukavamia gari wewe ukaendesha kwenda safari bila kujua kuna matatizo gani ndani yake. Pili, tahaqquq hayati alwarithi waqta mauti almuwarrith, kuwe na hakika ya uhai wa mwenye kurithi, kuhakikiwe, kuwe na hakika ya uhai wa mwenye kurithi wakati wa kufa yule mwenye kurithiwa. Hii ni sharti ya pili. Yani lazima watu wafahamu, je, huyu mwenye kurithi wakati mwenye kurithiwa atakaarifiwe, huyu mwenye kurithi alikuwa hai? Huyu mwenye kurithi alikuwa hai? Mfano mdogo, mfano sisi tumefiwa na mzee wetu. Mimi hapa mzee wangu amefariki, lakini mzee wangu ana mali ambazo yeye ameziwacha. Je, mali hizi wale watoto wake ambao walimwacha mzee wetu akiwa yuko hai, je, wao wataingia kurithi? Jawabu, hawatoingia. Kwa nini? Kwa sababu wao ndo wametangulia kufa wakamwacha mrithi nyuma. Kwa hiyo ndio hapo tahaqquq hayati alwarithi waqta mauti almuwarrithi, kuwe na uhakika wa uhai wa mwenye kurithi wakati yule mwenye kurithiwa afa. Kwa hiyo wale wote waliotangulia wakamwacha mzee nyuma, maana yake wale hawatoingia katika mirathi. Lakini sasa hawa ambao walimuona mzee yuko hai, alafu mzee akawaacha watoto wake wako hai, alafu mzee yeye akafariki, na hawa waliokuwa hai nao wakaja wakafariki wakati mzee ashafariki, hawa nao watahesabika ni warithi. Hawa nao watahesabika kuwa ni warithi moja kwa moja, wataingia katika hukumu ya mirathi. Kwa hiyo sharhu ya hapo, وهذا أن الوارث إنما يخلف المورث بعد موته لتحقق أهليته إذ الميت ليس أهلا لأن يتملك. Kwa hiyo tunakuta katika hukumu huyu ambaye mwenye kurithi yeye anakuwa ni badala ya yule mwenye kurithiwa baada ya kuwa yule mwenye kurithiwa yeye ameshaondoka duniani. Kwa hiyo hawa ndugu zake, hawa wanawe, hawa dada zake waliokuwa nyuma wanaweza wakaingia pale kumrithi ili wao kuweza kusimama pale. Kwa hiyo uhai ndio unaomfanya mtu awe na sifa ya kuingia kwenye mirathi. Kwa hiyo anapokuwa amekufa, basi inakuwa hawezi na yeye kuhesabika katika watu wenye kurithi, la bitariki lirthi wala bighairihi. Wa min ajil an natasawwara hadha sharti, kwa hiyo kwa kupitia sharti hii kuweza kuitolea picha sharti hii, lau mata ithnan, lau wanakufa watu wawili, fa akthara min alaqarib alladhina yatawarathun, lau wanakufa watu wawili au zaidi ya watu wawili katika wale watu ambao wanarithiana, ndugu ambao wanarithiana, walam yu'lam ayyuhuma mata qabla al-akhar, alafu ikawa haikujulikana nani ambaye amekufa kabla ya mwingine. Mfano amekufa alafu haikujulikana nani kafa kabla ya mwenzake, hapo tunasema fala tawarutha bainahuma, hapo hakuna kurithiana. Wala istihqaq li ahadihima an tarkati al-akhar, wala hapo hakuna istihqaq ya mmojawapo kumrithi mtu mwingine. Mfano lau mata libnu wal abu fi hadithati tahattumi taira, katolewa mfano labda mtu na mwanawe wamekufa katika tukio la kuanguka kwa ndege. Ndege imeanguka alafu ikafikia baba na mtoto wote wakafa bila kujua nani kaanza kufa kabla ya mwenzake. Tunasema hawa wawili hawarithiani. Sasa unaweza ukajiuliza sasa wote wameshakufa, twatafuta aliyotangulia ni nani ili iweje sasa na wote wameshakufa? Kuna hukumu ya tungejua nani mmoja katangulia pale, ingebidi mmoja amrithi mwenzake, hata kama anaorithi kumrithi mwenzake aliyotangulia naye amekufa, lakini kipindi kile wakati yule mwenzake afa, huyu yuko hai. Na katika hukumu ya mirathi tumesema lazima huyu mwenye kurithi awe hai. Kwa Kwa hiyo wakati yule afa, huyu naye ni maututi, maana yake pale yuko hai. Kwa hiyo inabidi sasa naye angeweza kumrithi. Sasa litakuja swali sasa anarithi ili iweje na wakati naye kafa sasa? Maana yake baada ya kuwa amekufa huyu alafu baada ya muda akafa huyu, twamrithisha ili iweje? Ndio twamrithisha kwa sababu na yeye inawezekana ana watoto wake ili waje kurithi mali yake ile. Kwa hiyo mfano mimi na mzee wangu labda tumekufa pamoja, lakini ameanza mzee alafu baada sekunde 5 nikafa mimi. Mimi nitakiwa nirithi mali ya mzee ili ile mali ya mzee waje warithi wanangu. Hiyo ndio falsafa hapo ya Uislamu. Kwa hiyo ikiwa amekufa katika kuanguka kwa ndege au amekufa kwa ajili ya ile meli imezama au ukuta wa nyumba umeanguka ukawaua wote wale waliokuwa kwenye nyumba, basi wale hawatorithiana. Kwa hiyo kama kuna wengine nje ndio wao watakaoingia katika hukumu ya kurithi. Kwa hiyo watakunu tarika kulli wahidin minhum, kwa hiyo itakuwa kila kilichoachwa katika wale waliokufa kwa pamoja, ile mali yao inakuwa liwarathatihi alahya, itahesabika ni kwa warithi wale waliokuwa hai. Wa hadha alladhi wadhahnahu, na haya ambayo tumeyaeleza, huwa alladhi tushiru ilayhi ibaratu alfuqaha, ni ile ambayo inatoa ishara ya wale ibara ya wanachuoni wa fiqhi pale waliposema la tawarutha baina algharqiyi walharqiyi walhadmiyi, hakuna kurithiana kwa watu ambao wameghariki pamoja kwenye maji au wamekufa katika tukio la moto, walikuwa ndani ya gari, walhadimi, na wale ambao wameangukiwa na ukuta. Maana yake ni hiyo.